Zetu hawa baada ya kufikiri sana wanawekwa sasa katika daraja ya upadri ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulitakatifuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadri, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo ninyi mlilipokea kwa furaha na kuitafakari sheria. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki mpate kile mlichokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki, hasa kile mnachofundisha. Mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa waaminio Kristo, ili kwa neno na mfano wapate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya Kristo itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwako itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Eleweni vizuri mnachokitenda na igeni mnachokitimiza. Na maadamu mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la Kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa, na katika mfululizo wa sala za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukurani ajili ya taifa la Mungu tu, bali mtasali kwa ulimwengu mzima. Pia mmetwaliwa katika wanadamu na mkawekwa kwa ajili ya wanadamu, lakini daima mkumbuke pia kwamba ninyi ni katika mambo ya muhusuyo Mungu. Zeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu, katika ushirika naye. Shirikiane na askofu. Askofu sio tishio kwenu. Kuwakusanya waamini katika familia moja ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Mchungaji mwema ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Basi baada ya
Padri, yapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadri Kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana, mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo yake ya Ekaristi na sakramenti ya upatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Nataka.
Je, kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu
Kwa msaada wa Mungu.
Mungu nataka.
Waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.